Hey love, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ni mgeni, gusa button iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Leo bwana, tutakwenda kuonyesha ile style simple ambayo unaweza kutumia rasta kidogo lakini ukatumia muda mchache pia wakati unasuka, kwa sababu unafahamu wakati mwingine unaweza kuwa labda una emergency, una haraka au hutamani tu kukaa muda mwingi au muda mrefu ili upate kusukwa. Kwa hiyo zipo style ambayo ni simple, lakini ndani ya style hizo bado utapendeza na utaonekana na muonekano mzuri. Yeah. Pia rasta ambayo utatumia ni chache, yani hata bunda mbili haziwezi kuisha. Kwa hiyo almost ni bunda moja au bunda mbili kasoro. Cha kwanza kabisa utakata mistari yako katika zigzag. Yani mistari yako hiyo inaonekana kama zigzag, mingine itakuwa mikubwa, mingine itakuwa midogo. Kama ambavyo unaona sisi upande wa kwanza kabisa, yani nywele ya kwanza tumekata mstari mkubwa. Kwa hiyo nywele ya pili itakuwa na mstari mdogo, nywele ya tatu itakuwa kubwa, nywele ya nne hivyo. Kwa almost tutasuka nywele kama sita hivi au hata nywele tano. Kwa hiyo ni jinsi gani tunasuka nywele hii? Tizama ambavyo tumekata na tutaanza kusuka hapa. Utaanza kusuka tu nywele ya mteja wako kawaida, na kama mteja wako ana nywele ndefu, lakini pia baada hapo utaanza kuongezea rasta. Tunavyoongezea rasta ni kama ambavyo tunaongeza katika yeboyebo, ila hii itakuwa in stitch way, yani tutaisuka kwa kuelekea upande wa nyuma. Okay? Kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo unapoongeza rasta usiweke rasta nyingi sana, kwa sababu rasta ikiwa kubwa yeboyebo yako haitakuwa na muonekano mzuri, itakuwa imejaajaa ovyo. Lakini pia rasta unavyoongeza, kadri unavyosuka ndivyo utakavyoongeza kipimo cha rasta. Kwa hiyo naomba uzingatie katika hilo. Usukaji ni wa kawaida tu kama ambavyo tumekuwa tukisuka yeboyebo kila siku. Kwa hiyo tutasuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, kama ambavyo tayari tumekwisha suka mistari mingine. Kwa hiyo tutakachofanya tutaendelea kuongeza rasta mpaka tutakapomaliza mstari huu. Kwa hiyo baada hapo nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho. Lakini nakumbushe kwa wale ambao mnahitaji kuja kusoma kwetu, jamani, tunatoa mafunzo ya ususi na masuala ya kupamba maharusi. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa wale ambao mtahitaji kusoma full course kuhusiana na urembo kwa ujumla, pia tunawakaribisha sana sana. Yes, as you can see, huu ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Lakini pia niwaambie kwa wale ambao mnatoka mikoani, hostel zipo. Namba ya simu ni kama ambavyo unaona katika skrini yako. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi. Bye bye.